Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Wapendwa Waislam, ibadallah, enyi waja wa Allah, intaha Ramadan, Ramadhani imekwisha. Ramadhani imekwisha, mafunzo yamekamilika, mazoezi yamekamilika. Kinachobakia, imefikia kipindi cha yale yote uliyofunzwa, yale mazoezi uliyoyafanya, kipindi cha kufanya kazi kimefikia, kipindi cha kuabudu kimefika. Intaha Ramadan wa mantaha Allah wa ibadatuhu. Ramadhani imekwisha, Ramadhani imeondoka. Hakuondoka Allah, wala ibada za Allah hazikuondoka, zile sheria za Allah hazikuondoka, yale makatazo ya Allah hayakuondolewa. Kilichokuwa halali ndani ya Ramadhani kitaendelea kuwa halali, na kilichokuwa haramu kitaendelea kuwa haramu, na kilichokuwa kizuri kitaendelea kuwa kizuri. Man kana yaabudu Ramadhan, yoyote yule ambaye aliyekuwa anaabudu Ramadhani, hivi sasa imefikia muda wa kumtambua. Waliokuwa wanaabudu Ramadhani, imefikia wakati wa kuwatambua. Na msioni ajabu, semina nyingi zinafunguliwa, watu wanaweza wakaletwa watu 200 kuja kusoma, lakini watu 280 wakaenda kujiandikisha kwa lengo la kutafuta pesa, watu 20 ndio wakaenda kwa lengo la kusoma. Na semina ya Ramadhani ilipoingia, si ajabu kawaona watu wengi walikuwa wanafurika msikitini. Walifurika kwa lengo la ada, kwa kuwa wamezaliwa wanaona Ramadhani watu wanaswali na wao waliswali, lakini kwa lengo la kwenda kusoma walikuwa wadogo. Hivi sasa hivi ndiyo imefikia wakati wa kumjua aliyefunga ni nani, aliyetoa sadaka ni nani, aliyeswali kisimamo ni nani, kwa sababu leo itakuwa ni jambo la fedheha kuona mtu siku 10 alikuwa anasimama anaswali, eti leo Ramadhani inamalizika haongezi kuswali. Itakuwa ni viroja kumuona mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwa na tasbihi, alikuwa na mushafu, anasoma Qur'ani usiku na mchana, eti leo Ramadhani inamalizika, msahafu anatupa, tasbihi anatupa. Itakuwa ni viroja. Mtu huyu itabidi tumfuatilie, wewe hasa ulikuwa unafanya kwa ajili ya nani? Leo Waislamu ni viroja kuwaona matajiri mwezi wa Ramadhani walikimbizana kwa kutoa masadaka, wanawabembelezea watu vyakula, wanawapa wanani wa maskini. Leo aliyetoa amri ya kuwalisha yupo, maskini wa kulishwa wapo, maskini wa kupokea wapo, matajiri wa kutoa wapo. Sasa leo kwa nini hawatoi? Angalia vizuri hapa Waislamu. Mmoja katika watu wema anasema, kun rabbaniya wala takun ramadhaniya satuhlik. Ya ibadallah, enyi waja wa Allah, kun rabbaniya, kuweni waja wa Allah, Wala takun ramadhaniya, wala msithubutu mkawa waja wa Ramadhani. Ramadhani haikuumba mtu. Mbona unaokopa Ramadhani badala ya kumwokopa Allah? Mbona unatii Ramadhani badala ya kumtii Allah? We mwanamama wa Kiislamu, Ramadhani yote umevaa hijabu. Leo Ramadhani inamalizika unavua hijabu. Ulikuwa unamuogopa nani wewe? Vijana misikitini tumejaa. Wewe anayeabudiwa yuko hai, anayeabudiwa yupo, muweka sheria yupo, aliyeumba Ramadhani yupo, aliyekuumba yupo, anayekuamrisha yupo, mwenye kulipa yupo. Wewe kinachokufanya leo Ramadhani malizike, ukimbie msikiti, ukimbie Qur'ani, uzibe mfuko wako, ni kitu gani? Kuna hatari, wewe ulikuwa mshirikina. Man kana yaabudu Ramadhan fa inna Ramadhana kad intaha. Yoyote anayetambua kama alikuwa na abudu Ramadhani, Ramadhani imeisha, ndiye Mungu wake. Wakina mama waliokuwa wanavaa mahijabu, vijana mliacha zinaa, vijana mliacha haramu, vijana mliacha mabaya, Waislamu mlioswali, kama nyinyi mmesali kwa ajili ya Ramadhani, basi tunawatangazieni kwamba Ramadhani imeisha. Nendeni na Mungu wenu, msubiri Ramadhani akawalipe siku ya Kiyama. Wa man kana yaabudu Allah, na yoyote ambaye anayejujua ndani ya mwezi wa Ramadhani alijiandaa akamwabudu Allah, akafuata sheria za Allah, akaacha makatazo ya Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah yuko hai milele, hafi. Na yale uliyoyatenda ndiyo unalazimika kuyatenda maisha yako yote. Waabudu rabbaka hatta yaatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako kama ulivyokuwa unamwabudu ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka mauti yakukute. Ulikuwa unasali usiku ya fulani, Mtume anamwambia mmoja katika maswahaba zake, ewe fulani, la takun ka fulanun, koma, usiwi kama fulani. Kana yaqumu layl fataraka qiyamu layl. Huyu fulani alikuwa na tabia ya kusimama usiku, baadaye akaacha. Enyi Waislamu, msiwi kama fulani. Mramadhani wanakuwa wakarimu, Mramadhani wanakuwa na upendo, Mramadhani wanasaidia, Mramadhani wananyenyekea, kandizi kamoja wanakagawa na mwingine. Ramadhani ikimalizika wanaacha vyote. Hii tabia mbaya, hii ndio tabia inasababisha Uislamu unarudi nyuma. Hii ni tabia ya nifako, ni tabia ya unafiki, ni tabia ya uongo, ni tabia ya usaliti, ni tabia ya kuwasaliti Waislamu. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Utawaona mwezi wa Ramadhani mnahesabiana mko wengi, kumbe nyoyo ziko tofauti. Wamoja wanaabudu Ramadhani, wengine wanaheshimu Ramadhani, wengine wanatii Ramadhani, wala hawamtii Allah. Man kana yaabudu Allah, aliyekuwa na muabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah yuko hai wala hafi. Allah ndio alikuwa anakulipa Ramadhani, na baada ya Ramadhani yeye ndio atakulipa. Allah ndio alikuamrisha ndani ya Ramadhani, na baada ya Ramadhani yeye ndio atakuamrisha. Allah ndio alikukataza ndani ya Ramadhani, na baada ya Ramadhani yeye ndio anakukataza. Allah ndio alikuwa anakutazama mwezi wa Ramadhani, na baada ya Ramadhani atakutazama. Ni wewe huyo huyo, sheria ni zile zile, Uislamu ni ule ule. Tofauti ya Ramadhani na miezi mingine ni kwa sababu Ramadhani imekuja kuwa chuo cha kukufunza na kukurejesha kwa Mola wako. Rejea sasa kwa Mola wako. Ewe uliokuwa mzinifu, endelea kuacha. Uliacha Ramadhani na iviacha. Ewe uliokuwa unakula dhulma, acha kula dhulma, endelea muabudu Mola wako mpaka mauti ya kufike hali ya kuwa unamwabudu Mola wako.
Ibadallah, mmoja katika watu wema alizungumza akasema, alama ya kukubaliwa matendo uliyoyatenda ndani ya mwezi wa Ramadhani, alama ya kukuonesha kwamba matendo yako yamepokelewa ni pindi Ramadhani itakapomalizika, ukajihesabu na ukajitazama, kila matendo mema uliokuwa unayatenda ndani ya Ramadhani unaendelea kuyatenda. Kama uliacha zina, Ramadhani kamalizika, ukarudi ndani ya zina, alama tosha kukuonesha kwamba wewe ulikuwa unaabudu Ramadhani, haukuna muabudu Allah. Kama wewe ulikuwa unakula riba, baada Ramadhani ilipoingia ukaacha, Ramadhani kumalizika ukarudi, alama tosha. Alama ya yule aliyotubu toba ya ukweli ni yule ambaye yale aliyoyaacha ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani aliendelea kuyaacha, na yale aliyokuwa na yatenda baada ya Ramadhani aliendelea kuyatenda. Watu wema waliotangulia masalafu saleh, Mwenyezi Mungu atujalie atuweke miongoni mwao. Idha ntaha Ramadhan, Ramadhani ilipokuwa inamalizika, walikuwa wanachukua miezi misita, ni miezi ya kulia na kumbembeleza Allah na kumlilia Allah awapokelee matendo yote walioyatenda katika mwezi wa Ramadhani. Miezi misita inapomalizika, wanageuza, wanamlilia Allah, wanamuomba Allah awafikishe tena katika mwezi wa Ramadhani wakasome. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusoma. Ndugu zangu Waislamu, umri ni mfupi. Mafundisho tuliyopata katika mwezi wa Ramadhani ndio uhai wa mwanadamu, ndivyo tunavyostahili kuishi. Kila mmoja yende akabambane pale pale, na huyu wakati ndio wakati wa kuonesha kweli ulifunga kweli ama haukufunga, kwa sababu huyu wakati mazoezi uliyoyapata na elimu uliyopata na mafundisho uliyopata, hivi sasa shetani amefunguliwa. Shetani kufunguliwa ndio nafasi yake hasa pa kupambana. Ukishindwa nguvu unafeli, ukimshinda nguvu unapasua kwa Mwenyezi Mungu, unapata lile lengo la'allakum tattakuna, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ucha Mungu unayekusudiwa hapa ni maisha mazima, mwaka mzima, sio ucha Mungu tu wa Ramadhani, baada ya Ramadhani tunaacha. Alkaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, wal ajizu man atba'a nafsahu hawa wa tamanna ala Allahi al-amani. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ibadullah, enyi waja wa Allah, aliyokuwa na akili timamu ni yule ambaye anaweza akachunguza nafsi yake, aangalie alivyoishi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ajitahidi kuishi vile vile. Jitahidi kuzoweza masikio yako kusikia adhana. Jitahidi kuzoweza miguu yako kukimbilia adhana. Jitahidi mikono yako kuiziwia kunako mambo ya haramu. Jitahidi mikono yako kuifungua kwa kutoa. Nyinyi mliojaaliwa na Allah, wa maskini wangaliki wale wale, mafakiri wangaliki wale wale. Kilichowafanya mnatoa katika mwezi wa Ramadhani, fanyeni hicho hicho, muombeni Allah wazidishie, muendelee kutoa, kwa sababu yeye ndio anaruzuku na yeye ndio analipa. Alikulipa mwezi wa Ramadhani, hata shindwa kukulipa nje ya Ramadhani. Tulitangaza Uislamu wetu, tupandishe bendera, tuoneshe kwamba sisi ni Waislamu. Tumuombe Allah atufishe tunamsujudia. Tumuombe Allah atufishe Uislamu tunaupa tabia njema, tunaupa malezi mazuri. Wa insabahu ahadun falyaqul inni saimun. Tumepata mafunzo. Yeyote yule ambaye atakayetukanwa asirudishi, aseme nimefunga. Na hivi sasa badilisha maneno. Ikiwa utatukanwa usirudishi mabaya, sema mimi ni Muislamu. Huwa Muislamu harejeshi mabaya. Wa ibadu rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahilun Alu salama, sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa usalama. Tuzagaze usalama, tuzagaze amani. Yale mafunzo yote tuliyopata kupitia kwenye ma TV, kupitia kwenye masimu, kupitia misikitini, kupitia visomo aina mbalimbali, hivi sasa tuanze kuvifanyia kazi. Wakati wa kazi umefika. Kwa hivyo huyu ndio muda sasa wa Ramadhani kuhakikisha kweli tulifunga, kweli tulipata mafunzo, kweli tumetii. Utiifu ni hivi sasa. Tumuombe Allah tujalie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Yale tunaopatia Allah tulipe, na yale tunaokosea Allah tusamee. Allah tupatie maisha ya Uislamu na atufishe tuko Uislamu na aturuzuku shahada kabla ya kufa.